Je, bwana mambo vipi? Nakukaribisha kufuatilia kipindi bomba kabisa cha Meridian Sports. Leo niko na Martin Pweza, lakini vile vile nipo na Jimidal tayari kuzungumzia yale ambayo yamejiri katika michezo. Kubwa zaidi ni timua timua ya makocha ambayo imeendelea kujitokeza baada ya jana Simba kuachana na kocha wao Mwalimu Zoran Maki, na baadaye tukasikia katangazwa El Ittihad, eh? Sijakosea kama hivyo, lakini kacheza mechi 9, kaiacha timu nafasi ya kwanza ikiwa na pointi 6 na magoli 5 ya kufunga, hajafungwa goli hata moja. Jemedari Saidi, uamuzi wa Simba wa kumtimua ama ya kuachana na Mwalimu Zoran Maki umekuja muda sahihi ama wamewahi kufanya hivi?
Unajua hizi timu zetu hazina projects zinazoajiria walimu. Unajua mwalimu anaajiriwa kwa project. Kwamba project yako wewe kwa muda wa miaka 2 au mwaka mmoja utafanya hiki. Labda timu iko let's say middle of the table, utaichukua ndani ya mwaka mmoja miaka 2, unataka timu yetu iwe top 2. Lakini sisi hapa tunaajiriana tu, wachezaji washakuwepo, wewe tucheze, tunataka kushinda. Usiposhinda lazima watakufukuza. Usiposhinda kwenye namna ambayo watu wataifurahia pia lazima watakuondosha. Sasa kwa sababu hakuna projects, ndio maana unaweza kuona mwalimu anashinda alafu bado wanamfukuza. Unaweza kujiuliza kwamba kwani anaondoka? Mbona ameshinda mechi kama ulivyosema hizo kwenye hizo mechi 9 zilizocheza, mbona ameshinda lakini anaondoka?
Mechi 9.
Young Africa pia waliwahi kufukuza kocha Zlatko Krmpotić, Krmpotić alikuwa anaitwa, si ndio?
Yeah. Yes.
Siku anashinda mechi goli nyingi ndo anafukuzwa na siku na cost. Lakini wenyewe labda walikuwa kuna kitu wanakitaka. Kwa hiyo wanachokitaka kama wakioni hivi physically lazima watakufukuza. Lakini kitu kingine ni kwamba unajua coaches ni human beings. Haiko tu pale kiwanjani. Kuna namna mnavyoishi nje ya kiwanja. Kwa hiyo pia kama hawaridhiki maisha yako na wao nje ya kiwanja, watakuondoa tu.
Martin Pweza, Simba walivyoachana na Pablo walisema kwamba hana uzoefu na mashindano ya Kiafrika, sawa, hususan klabu bingwa.
Naam.
Wakasema watamtafuta mwalimu ambaye ana uzoefu na mashindano haya ya klabu bingwa. Akaja mwalimu Zoran Maki, lakini na yeye tunaona kaondoka. Shida iko wapi, kwa mwalimu ama kwa uongozi wa Simba?
Bado kusema shida ipo wapi, nitasimama na jemedari kwenye mpira. Timu nchi yetu haina project kwa sababu kinatajwa alichoondoka Zoran, ukiacha mambo ya nje mengi yanayozungumzwa, ila pia Zoran alikuwa na ofa kiuhalisia, ofa Al Ittihad Alexandria na ofa ya Simba haziwezi kumechi hapa sawa kiuhalisia. Kwa hiyo Simba kama una project nzuri lazima ulaize na wewe ofa, huwezi kumechi na yule mwenzio kwa sababu ni mwalimu ambaye anaendelea mashindano ya kimataifa, bado mechi siku chache uende kushiriki kwenye mechi ya kimataifa, unaenda bila kocha mkuu, ni kitu ambacho sio sahihi. Itakiwa Simba waangalie kama Zoran amepata ofa kubwa na sisi tuisogeze ya kwetu. Ila ninachoona mimi Simba pia walikuwa wana shida huku nyuma, walikuwa kuna shida na mwalimu Zoran, ingawa haiji nje, tetesi zinasemwa simtaki huyu, namtaka huyu, simtaki huyu, mchezaji nimemleta huyu, sijamleta huyu, mvivu huyu, mzito, watu wametoa hela nyingi. Simba labda alikuwa anataka kumwacha, alafu na yeye hataki kuachika, yani wapo nusu nusu. Hivyo tokea ofa Simba ameona bora aende, hamna haja ya kupandisha ofa, ila kiuhalisia kwa muda kama huu haukuwa wakati sahihi kumwachia kocha, ila kutokana na sasa nchi yetu.
Hapo hapo kwenye misimamo ya mwalimu Zoran Maki, nafasi ya Dejan unaiona wapi baada ya Zoran Maki kuondoka Simba?
Dejan nafasi yake anayo yeye mwenyewe, pia huku nje najua atapata shida kwa sababu aliyomleta kashaondoka, ndo iko hivyo, atateseka. Ila pia kama ni mchezaji anahitaji kujipambanua, mchezaji anaishi kwenye mazingira yote, wachezaji wanasajiliwa, achasema Perez, huwezi ukamsajilia kocha wachezaji anawataka kwa sababu ataondoka, atakuachia wachezaji. Kwa hiyo inamaanisha kama kocha akija na wachezaji anaweza akaondoka akawaacha. Kwa hiyo yeye ashaachwa na yupo ana mkataba, ajipambanie, aonyeshe umwamba wake. Kama ameletwa na Zoran, Zoran kaenda, anaingia mfano mechi anafunga goli 2, anakuja anafunga goli 3. What next? Anabaki. Kwa hiyo ni yeye kujipambania.
Jemedari Saidi, Pitso Mosimane hana timu, unadhani huenda akawa na nafasi ya kuja kufundisha Simba, na ni mwalimu aina gani? Atawafaidisha vipi, kwa kiasi gani Simba?
Nasikia watu mtandaoni huko wanapiga bla bla, lakini I don't think kama Pitso anaweza kuja Simba.
Kwa nini?
He's a big coach na Simba hawezi ku afford demand zake kwa sasa hivi. Unless Pitso labda kama awe na mapenzi tu, ataki ile biashara hasa. Yaani aseme tu ana mapenzi labda kuja kufundisha Tanzania au he loves Simba or something like that. Lakini kwamba Anahitaji demand zake zifikiwe aje kufundisha Tanzania? No, he's one of the biggest coaches in Africa na alikuwa ni the most paid coach in the continent. Kwa hiyo ni ngumu sana kufika hizo demand, sio kitu kidogo unajua, eh?
Yeah.
Kwa hiyo kwamba Simba anaweza kuja kufundisha wakifika demand zake, labda rais wa heshima Mohamed Dewji aseme bana, mimi nitalipa. Of course Mohamed ni tajiri kuliko ni Pitso, eh?
Yeah. Kwa hiyo inawezekana.
Kwa kama tajiri atasema nitachukua mimi hii kitu nitalipa, anaweza kuja, lakini sio hii inayozungumzwa mtandaoni, sio Simba wakae, sio kwenye bodi yao, sio waamue tu tunamtaka Pitso, mna shilingi ngapi nyewe kumlipa Pitso?
Unadhani Simba kocha wa aina gani anafaa kuja kufundisha pale Simba? Kwa sababu tumeona walimu wanapita wengi na ni bora tu afu anaondoka.
Makocha wawili katika wote waliopita walikuwa kwangu walikuwa sahihi zaidi kwa Simba. Kwanza kuna kocha alikuwa anaitwa Pierre Country. Pierre Country alikuwa one of the big coaches kuwahi kutokea kuja kufanya kazi kwenye nchi yetu hii.
Yeah.
He was big coach unajua, eh? Na yule alishindana na Simba kwa sababu tu demand zake za mshahara zilikuwa kubwa. Unaelewa? Akaondoka. Lakini akaja Aussems akaondoka, akaja Sven Vandenbroeck.
Yeah.
Sasa huyu was also a technician. Huyu pia ukiacha Pierre Country, huyu ndo alikuwa kocha mwingine bora kabisa. Tena huyu ameprove baada ya kuanza vibaya, watu wakaanza kumshutumu, lakini baadaye akaprove yeye alikuwa ni mtu wa namna gani, na akabeba kila kitu na misimamo yake ikawasumbua watu wengi, lakini mwisho wa siku Sven aliondoka, wala hakuachwa Simba.
Baada
Aliwaambia kama mimi na matatizo, lakini tayari alikuwa na timu FAR Rabat, na hapa as we are talking anafundisha timu Saudi Arabia ambayo ndio imemsajili Luis Miquissone, unaelewa? So you can't take him back. Saudi Arabia uko watu wanalipa sana, huwezi. No?
Waarabu wana jeuri ya mafuta.
Yes, kwa hiyo hakuna no way back, si ndio? Na labda wa mwisho katika hao waliokuwepo pa Simba labda Da Rosa. Da Rosa he was better na ndiye kocha ambaye labda amefanikiwa zaidi kwa sababu alibeba kila kitu, lakini pia kwenye group stage yeye aliwahi kuwa kukusanya alama nyingi, alama 13 zaidi ya Al Ahly, akaongoza akatop the group, kitu ambacho Simba hajawahi kufanya kwa coaches wote waliowahi kutokea kwenye nchi hii.
Tunaenda ligi ya EPL ambayo hivi karibuni yenyewe imeendelea, lakini pale katika klabu ya Chelsea asubuhi ya leo taarifa zimekuja Thomas Tuchel siye tena kocha wa Chelsea. Nadhani sababu ambazo mimi mwenyewe sizijui zilizofanya kocha Tuchel kufukuzwa, huenda Jemedari hapa akawa anafahamu kwa undani kabisa nini kilichomfukuza Tuchel. Jemedari, uamuzi wa Chelsea kuachana Tuchel unauzungumziaje?
Uamuzi sahihi, wakati sahihi kabisa. Unajua Chelsea msimu uliopita ndio ilikuwa timu ambayo inapigiwa chapuo na wachambuzi mitandao mbalimbali kwamba inaweza kuchukua ubingwa wa England. Na ilianza ligi vizuri kabisa, tena mara baada ya kuwa mwalimu alikuja in between akachukua Champions League, akaenda kwenye kombe la dunia la vilabu, akachukua Super Cup. Yani kila mtu alikuwa anajua sasa Chelsea inakwenda, yani msimu huu ndo sasa mwalimu anaenda kupiga watu vizuri. Akaanza vizuri msimu uliopita nazungumzia, lakini mwisho kwenye kumaliza msimu Chelsea unaweza kushuhudia kwamba ilikuwa moja kati ya timu ambazo zilistruggle kutafuta nafasi ya nne. Watu waliokuwa wanatabiriwa kuwa mabingwa walistruggle kupata nafasi ya nne. Manake ilikuwa ina drop performance kidogo kidogo. Unaona wanafungwa kirahisi rahisi. Kwa hiyo msimu huu ulivyoanza, msimu huu umeanza vibaya kusema kweli. 3-0 na Leeds, 2-1 na Southampton. Wameshinda 2-1 na West Ham, yani unaogopa. Yani ukiangalia mechi unasema na PMGOL wale watu wa marefari walilazimika kuwaomba radhi Newcastle na West Ham kwa matukio yaliyotokea kwenye mechi baada ya VAR kusema kwamba matukio yale hayakuwa magoli sahihi yaliyofungwa. Na hilo ni goli ambalo moja lilikuwa linahusu Chelsea, ilikuwa inasawazisha, Maxwell Cornet anafunga goli zuri, lakini baadaye linaonekana kwamba goalkeeper alikuwa ameguswa. Climax imefikiwa katika mchezo dhidi ya Dynamo Zagreb. Yani Dynamo Zagreb na Chelsea tofauti mbingu na ardhi kabisa. Chelsea inafungwa, timu inaonekana kabisa haiwezi kurudi kutoka Chini huko, lakini unaweza kusema kwamba ali lose control ya dressing room yake. Angalia katika mchezo wa Dinamo Zagreb dakika 96 unapata free kick baada ya free kick moja kupigwa na Hakim Ziyech. Hii sasa inapatikana free kick. Ziyech anataka kupiga, Reece James anataka kupiga, wanagombana, wanagombania. This shows kwamba mwalimu anashindwa control dressing room kwa sababu haijulikani nani atapiga free kick. Kwa sababu free kick kama yuko mtu wenu, free kick teka wenu, hata kama ikipatikana dakika ya 100, dakika ya kwanza atachukua tu atapiga. Ndio maana huko nyuma wakati wa Jose Mourinho try kuona Lampard anapata penalty, Chelsea anapata penalty mapema. Katika vita iliyokuwepo Chelsea na Manchester wanagombea kikombe, lakini Drogba na Rooney wanagombea ufungaji bora, sio? Wanacheza mechi na Birmingham kama sikosei, penalty mapema tu Lampard anachukua, ana take responsibility. Drogba anajaribu kwenda pale, anaambiwa no, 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 no. Achana na hiyo kitu. Ana take responsibility, anapiga. Lakini mechi ile walishinda goli 8, mwisho wa siku Drogba alifunga magoli 3 na huko mbele alifunga penalty moja pia. Unaelewa? Kwa hiyo mwalimu anayesimamia vitu vyake, anaye control dressing room hana shida. Sasa ukiangalia ile kilichotokea pale inakuonyesha kabisa kwamba hii timu ni kama vile hamna kitu. Tulifungwa goli 4 na Arsenal kwenye pre-season. Unajua mwalimu alikuja na maelezo kwamba oh, tuna wachezaji wengi ambao wanatamani kuondoka kuliko kubaki. Lakini ukiangalia Chelsea hii imepigania miliki, amenunua wachezaji kibao, ndio timu ambayo imeongoza kwenye kununua wachezaji. Haya sasa tulikuwa tuna wachezaji ambao wanataka kuondoka, wamebaki, tumenunua wapya, hatupati matokeo. They'll take you out.
Ashawahi kuhojiwa Tuchel kuhusiana na Ronaldo, akasema anamhitaji lakini sio mchezaji ambaye anaweza akacheza katika kikosi chake. Hii huenda ikawa ni sababu ya kumuondoa Chelsea. Pweza.
Ya, kwa sababu unamkataa Ronaldo, pia ulimsajili Timo Werner ukamtoa, ulimsajili Lukaku ukamtoa. Kumkataa Ronaldo kusema huwezi kumtengenezea project Ronaldo sio, hautakiwi kumweka mbali zaidi. Yaani kama inakuja ofa, tajiri anaweza kumchukua, mlete ndani, anaweza kukusaidia kitu. Ushambuliaji wa Raheem Sterling na Kai Havertz hawezi wakashambulia kama Cristiano Ronaldo, kubali ukatae. Na uhakika hata Ten Hag ile saga ndio ilimfanya Ronaldo atoke kwenye squad, sio kwamba Ronaldo una Rashford una Martial umweke Ronaldo nje. Uhalisia sio sahihi, ila kwangu mimi Tuchel kaondolewa na vitu vingi, ikiwepo anapewa anachotaka. Jemedari katoka kuongea, alisema wachezaji wanataka kuondoka Chelsea hawapo pale, yani akili zao zipo pale. Ameletewa wachezaji ambao akili zao sasa zipo hapo. Kalidou Koulibaly amekuja, unamwangalia Pierre Emerick Aubameyang anaingia mechi na Zagreb, migongano ni mingi, ameshindwa kweli kuicontrol team, mivutano, unaona wachezaji wana, yani kuna saa wachezaji ndani wana say kuliko kocha, unaona wana nguvu kubwa. Kwa hiyo Tuchel kiuhalisia Chelsea haijawahi kukaa na kumvumilia kocha na haijawahi kujua kumvumilia kocha, kwa sababu unaweza kaisi Roman ile spirit waga inaambukizwa Roman, yani unakuwa ni utaratibu wa timu. Kwa hiyo Chelsea huo ni utaratibu wao, ndio maana hata dunia haijashangaa kuona Tuchel mapema kabisa anatupia vilago.
Graham Potter, Mauricio na Pochettino wanapigiwa chapuo kujiunga na Chelsea. Yupi anafaa kuifundisha Chelsea kati ya wawili?
Watu wawili wazuri, lakini mimi I like Graham Potter, mmoja kati ya makocha wa Kiingereza ambao wana mbinu nyingi sana. Na ukiangalia Brighton and Hove Albion, aina wachezaji waliokuwa nao, just imagine anapata wachezaji kama wa Chelsea. How is it going to be? Mauricio Pochettino yuko nje, kocha hachezi lakini yuko nje kwa muda mrefu. Mimi na I like Graham Potter na Eddie Howe. Eddie Howe tayari ana Newcastle, lakini Graham Potter ana Brighton and Hove Albion. Hawana ubavu, hawezi kushindana na Chelsea. Tajiri akisema tunaweza kumchukua time yote, tumbukie hapa, njoo na kina Aubameyang hapa, kina N'Golo Kante, shughuli yake utakataa she.
Bwana, tugusie game za weekend, Man City Tot uwanjani tena. Pweza, huu ni mchezo wa aina gani kwa Haaland akiwa na magoli 10? Tuendelee kumuona akiendelea kutikisa nyavu England.
Haaland anaweza akaendelea kutikisa nyavu, ila nategemea kwa mara ya kwanza anaweza kukutana na defense ngumu kidogo kuipenya kwake yeye, aina ya mabeki ambao wanaweza kucheza na mtu mmoja mmoja. Kwa jinsi Spurs wanavyocheza, unaweza kukuta wanaruhusu magoli kwa timu nyingine, ile ile marking ya 1v1. Spurs wana mabeki wao, yani ukimkabidhi mtu ukamwambia utembea naye, mtu kama Romeo anaweza kufanya kitu kama hii Eric Dier 1v1. Kwa hiyo tegemea City anaweza akapata matokeo, ila sio kwa kupitia sana kwa Haaland, ila kwa movement ya Haaland na KDB anaweza akascore, ila anampa asilimia ndogo sana kuscore kwenye game ya Spurs kwa sababu ya aina ya mwalimu anaofundisha na defense ya Spurs inavyocheza.
Naam. Shukran sana Jemedari Saidi, tumalizie kwa ufupi na kwa uchache. Kati ya Man City na Totti, yupo nampa nafasi ya ushindi?
City shehe.
City hata kama unataka kucheza na nyumbani kwako, City achana na City kabisa.